Fitness.
Naam, mtazamaji wa UKC TV, furaha yangu ni kuwa tumekutana kwa mara nyingine tena. Na mara zote huwa wanajaribu kupiga story moja mbili tatu na mabondia na maisha yao kiujumla. Na leo kamera zetu zimetua mpaka maeneo ya Alpha Key Fitness Store. Na hapa Dulla Mbabe alishawahi kuja before, tukafanya naye mahojiano, akaja kuona hali halisi nzima, na baadaye akaja Karim Mandonga akaua sana, akafanya vyake pia. Na leo Dulla Mbabe tumepata nafasi ya kuja naye tena, naenda kupiga moja story mbili tatu kusikia na yapi ya kutuambia na kwa nini ilishindikana bondia kutoka South Africa kuja Tanzania kucheza naye. E bana, karibu sana. E bwana, mambo vipi?
Asante, safi kabisa.
Fresh kabisa.
Namshukuru Mungu.
Kwanza hali halisi ulivyofika hapo unajisikiaje?
Tuko poa, tumeona vifaa vizuri. Wamewekeza vizuri na wanapenda afya za wananchi na mabondia. Tuseme mabondia tu hadi wana michezo wote. Yes. Yeah.
Kwanza Dulla, swala ambalo nataka kuelekeza kwako kama la kwanza ni sababu gani ambayo imepelekea Katompa kushindwa kuja Tanzania? Na hii sio mara ya kwanza, ikumbukwe hata bondia kutoka Malawi ambaye ilibidi ucheze naye ilishindikana. Unadhani ni kama kuna watu labda wanajaribu kushusha ama inatokana nini?
Hapana, unajua mambo mengi sana vitu mshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu Mwenyezi Mungu anapanga chake. Akipanga chochote kile huwa kinakuwa na makusudio yake. Kwa sababu mwisho wa siku mechi ya Katompa niliwahi kupoteza mechi ya kwanza kwa sababu aliitwa Alex Kabangu aje kucheza na mimi kutoka Kongo kule kule. Bado siku tatu nne akabadilishwa akaitwa Katompa. Bahati mbaya nilikuwa sijajua anachezaje, yupoje, anatumia mbinu gani kwenye kucheza. Mimi nikaamua kupanda ulingoni na kweli baadaye jasho likanitoka nikapoteza event. Ila sasa kwa trip hii nimeambiwa miezi mitatu kabla unacheza na Katompa. Kwa hiyo nikakaa chini nikaangalia video zake, tukakaa tukatrain na makocha wangu. Mwisho wa siku bado siku tatu zile zile naambiwa Katompa aji. Kwa hiyo nikashindwa kuelewa. Kaitwa bondia mwingine kutoka Kenya. Nilikuwa niko tayari kupambana naye, lakini bahati mbaya ana kilo zaidi ya 86. Mimi nina kilo 76. Kwa hiyo mimi nikaomba radhi kwa Tanzania, mnisamee kuto kupanda ulingoni kwa tarehe ile.
Hii Dulla Mbabe unadhani inatokana nini? Mapromota wetu wanashindwa kupanga mikakati mizuri kwa sababu mashabiki wamekuwa hawalielewi hili mara kwa mara. Una elimu yote labda kuwapa kuweka sawa katika hili?
Mimi nadhani kwa upande wangu mimi siwezi kulizungumzia sana swala hili kwa sababu mwisho wa siku unajua hata promoter naye anataka hela. Kwa hiyo sidhani kama promoter anaweza kukubali bondia asije. Kwa sababu kumbuka event kama ile kuna wadau wengi wame event pale. Wamedhamini, kama ukiangalia kama Azam wamedhamini, Peak Time Media kwa hiyo kuna makampuni kibao wamedhamini ile mechi. Kwa hiyo promoter hawezi kuiua ile mechi. Ila mimi nenda nikasema kwa upande wangu mimi kama bondia, mimi nikasema Katompa kaogopa.
Katompa kaogopa.
Yes.
Ulikuwa umejiandaa kucheza naye kabisa.
Kwa sababu first fight mimi na yeye nilijiandaa kwa ajili ya Alex Kabangu. Alafu day after day akabadilishwa Alex Kabangu akaja Katompa. Sasa trip hii nimepewa Katompa. Nilijiandaa kwa ajili ya Katompa na wallahi wa billahi alikuwa hawezi kutoka. Ngo?
Kisasi kwa lazima kilipwe.
Yaani alikuwa anapigwa knockout mbaya sana. Haijalishi raundi ngapi.
Na mara hii nadhani ulipata nafasi ya kumtazama kwa sababu katika previous interview na kituo kimoja cha redio ulisema kwamba hukupata muda wa kumwangalia. Ulienda YouTube, mchizi alikuwa mjanja akablock video zake zote.
Fight ya kwanza, yes.
Ya, kwa kitechnical kama mshikaji alikuzidi, lakini mara hii ulikuwa umejiandaa vizuri kabisa.
Yaani kila kitu kilikuwa kishakaa ubaoni. Na hata kwenye gari yangu natembea na flash ambayo ina fight zake. Kwa hiyo nilikuwa ninakaa namwangalia. Alafu nilikuwa mazoezi yake kwa kumpiga Katompa ilikuwa sio kutumia nguvu. Yaani kidogo tunaanza sana kumsukumiza mlevi Breweries ya.
Ile ilikuathiri yote katika career yako labda?
Yeah. Kwanza kuna mtonyo. Kwa sababu je, kuna mikataba mnaposaini mechi, mnapoelekea kwenye mechi kuna mikataba inakuwepo. Kwa maana promoter anakupa mechi kuna mkataba, kuna bondia akifika atalipwa kiasi fulani, kuna bondia asipofika atalipwa kiasi fulani. Alafu kumbuka nimekaa kambini takribani miezi kama mitatu mizima toka nimenani. Nimekaa kambini, nimeacha mambo yangu mengi. Yes, nimelipa mahoteli, nimelipa ma sparring partner, tumekaa kwa ajili ya Katompa. Kwa hiyo kiupande hata kiuchumi kidogo Imenishuka.
Sasa hii inakaaje kwa mabondia? Sio kama hasara kwa labda kiupande fulani, labda na watu ambao wanakudhamini vipi?
Tukaa bize takribani mwezi mzima, yani tukiwa miezi mitatu ilikuwa ya kwangu, lakini ndani ya mwezi mmoja wa mwisho uliobaki siku 30, 30 days, tulikuwa tunaangalia Dulla anakulaje, Dulla anafanya wapi mazoezi, Dulla analalaje, Dulla itakuwaje, leo kamkaje.
Tazama swali liendaje.
Ndio hivyo.
Dulla, mimi na swali lingine msingi sana. Ulivyopoteza pambano lako la Katompa kwa mara ya kwanza, watu wengi waliokuwa wakikushika mkono walikuamini na mashabiki kiujumla. Baada ya kupoteza ile pambano, je, uliona mazingira gani kwa watu wako wa karibu na wakuzunguka?
Lile pambano limenitengenezea mazingira mengi. Lile pambano limenitengenezea mazingira ya maadui, ambapo kuna watu ambao nilikuwa nao jirani, kumbe walikuwepo wapo kimaslahi.
Japokuwa hapo karibu, tuseme anapaka maji
Kumbe nilikuwa nao karibu. Hata kumbe kitendo cha kupoteza mechi ya Katompa kiupande fulani imenisaidia kwamba nimejua huyu siko naye, huyu niko naye, huyu kwa maslahi yake. Kwa hiyo sasa hivi mpaka sasa nina timu ambayo ni timu yangu ya uhakika ambayo niko nayo.
ambao Mayundo mwenyewe unahisi itakufikisha mbali.
Na tutafika mbali. Tutafika mbali na kwa sababu si unaona bwana Dulla Mbabe ambapo yani ukiangalia Dulla Mbabe yule na Dulla Mbabe yule ni tofauti.
Sawa, Dulla Mbabe, kuna swali lingine pia la msingi. Kuna siku nilishia kusikia ukizungumzia kwamba hauhitaji management. Au unaweza kidogo ukatuweka wazi hili swala mabondia kupata management linakuwa na ukakasi kiasi gani?
Management haitakiwi management ikulipe wewe bondia, no. Yaani management kwa ninavyofahamu mimi au kwa mimi ndio natakiwa niwalipe
Walipe wao.
wao.
Kwa sababu wewe si unakuwa unaingizia maslahi.
Lakini sasa management yetu sisi yani hapa nyingi za bongo zinakuwa zikulipe. Kwa maana zinapokulipa, lakini kuna siku wanakufumua sana. Yaani wanaweza kukulipa buku lakini wao wanachukua zaidi ya wanaingiza nyingi. Kwa maana mimi management ninayo, niko under management. Lakini management yangu mimi kwamba mambo ya malipo, mambo mengi nashughulika wao. Yes. Lakini na mimi ndo ninawalipa.
Naona nao vizuri kabisa.
Nenda vizuri sana.
Sawa, mara mwisho kuzungumza na Pendo Njau ilikuwa lini?
Mimi hata juzi siku ya mechi tulikuwa tunaongea. Hata baba kwa Kines tulikuwa tunaongea.
Je, ile mtazamo wa watu kusema Dulla Mbabe ana sintofahamu, ile sasa hivi imefitika katika mtazamo wa watu, nadhani bado ipo?
Unajua mchezo una unafiki. Tukishaongea kitu kiko hivi, alafu baba kinaisha. Kwa maana hiyo mimi na Pendo tulibada kuongea, tukaitwa na kamisheni ya kusimamia ngumi za kulipwa, tukakaa tukaongea. Kwa hiyo siwezi kukaa kwa chombo cha habari kuongea kwamba Pendo ndo aliomba samani au Dulla Mbabe ndo aliomba samani. Tukakaa tukaongea mimi na Pendo tukayamaliza. Kwa
Basi sawa, tuliachana hilo tuleke kaponi, lakini swala kubwa la kumalizia, una pambano ambalo litafanyika Zanzibar na itakuwa kama mmeenda kufungua mchezo sasa wa ngumi sasa rasmi katika visiwa vya Zanzibar. Hili kwako umelipokeaje na thamani gani katika mchezo wa ngumi?
yani kwamba kwa upande wangu mimi ni thamani kubwa sana, kwa sababu zaidi ya miaka 60 sijui mingapi ilifungiwa Zanzibar. Kwa
Ilitokana na nini?
sijajua shida ni nini, lakini leo mimi naenda kufungua ngumi Zanzibar. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kwangu mimi ni historia kubwa. Sio mimi tu, hadi watoto wangu wajukuu zangu ndio watakuja kusimulia baadaye Zanzibar ngumi za kulipwa alizifungua baba au babu.
Lakini ukiangalia Zanzibar kidogo imekuwa pembeni katika mchezo wa boxing toka kitambo. Hiyo kutokana hakuna mabondia ambao wanaweza kufanya vizuri ama kutokana na misingi yao ya kiimani labda na moja mbili tatu.
Misingi yao ya kiimani. Lakini Zanzibar kule zikishafunguliwa ngumi vizuri, tukishaenda kufungua ngumi vizuri, wanaweza kutoka wabondia wakali kuliko hata Tanzania bara.
Kwa nini unasema hivyo Dulla Mbabe?
Na yani kwamba ukitembea nao, kwa sababu hata ukiangalia yani wako sawa, sio waoga.
Okay, basi sawa, kama una lolote ungependa kumalizia ama kukamilisha kwa mtazamaji, ungeweza kulifanya hilo sasa hivi.
Cha msingi ukitaka kujua taarifa za Dulla Mbabe, endelea kusubscribe channel yetu UKC TV. Fanya namna hii.
Sawa, pia kwa kumalizia unaweza ukawaambia wadau wa mchezo mbalimbali kama boxing ama karate kuhusiana Alfaki, mapokezi umeonaje na wamejiandaa kivipi kuhakikisha afya na mazoezi wanazithamini?
Ya Alpha Key iko sawa. Kwa hiyo tusiongee sana.
Tembelee tu Alpha Key utaona mapokezi yake yako vizuri. Endelea kufuatilia utapata jibu. Alpha Key ndio mpango mzima.
Naam, huyo alikuwa Dulla Mbabe ambaye nimetoka kupiga naye moja story tatu, na story kubwa ilikuwa kuhusu swala zima ambalo limepelekea kwa nini bondia kutoka South Africa alishindwa kuja kwa wakati, na pia hivi karibuni anapambana, anatarajiwa kucheza maeneo ya Zanzibar. Dulla Mbabe, nilisahau kuuliza ucheza na nani?
Ah, yule bondia jina lake silijui bwana.
Basi tutajaribu kufuatilia, tutakuletea mtazamaji wa UKC TV kadri muda unavyozidi kwenda. Na mimi nilikuwa Hashim Aman Jecha kutoka hapa maeneo ya Alpha Key Fitness Store. Tembelea upate vifaa vya michezo mbalimbali, karate, kickboxing na football. Kwa hapo ujipatie huduma zako zote. Nikutakie good time, tukutane wakati mwingine tena kama huu. Bye bye.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.